السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ العلامة الأمير الصنعاني رحمه الله في تطهير الاعتقاد عن أدران الإلحاد: فإن قلت، ikiwa utasema la sawaa, hakuna usawa, hakuna usawa baina ya washirikina waliopita na hawa alquburiyuna ambao wenye kutaallaq na kuabudu makaburi. Ukisema hakuna usawa, limadha? Lianna haulai qad qalu la ilaha illa Allah, kwa sababu hawa wenye kujinasibisha na Uislamu wamesema tamko la la ilaha illa Allah. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika mtume amesema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa mimi niwapige vita watu, hatta yaqulu, mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fa idha qaluha, watapolisema neno hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazihifadhi nami damu zao na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Sasa watu wanasema kwa nini nyinyi mnawapiga vita hawa Waislamu hali ya kuwa wametamka tamko la la ilaha illa Allah, na wale kule walipoambiwa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wanakataa, wanafanya kiburi. Hamuoni kwamba hakuna usawa baina ya hawa na wale? Hii ni shubha miongoni mwa shubha ambazo wanazitaja washirikina wa leo. Hii ni hoja ya mwanzo. Waqala, pia wanasema mtume alisema li Usama ibn Zaid, mtume alimwambia Usama ibn Zaid, Zaid ibn Haritha, ambaye huyo alikuwa ni hibbu rasul wa ibn hibbihi, kipenzi wa mtume na mtoto wa kipenzi chake. Kwa maana Zaid alikuwa ni kipenzi wa mtume na Usama akawa ni kipenzi, kwa hiyo akawa ni hibbu ibn hibbi nabii. Anasema aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, hivi umemuua wewe, umemuua baada ya kuwa kishasema la ilaha illa Allah. Aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah. Hii kama ilivyotokezea katika vita vya Al-Hariqa, ambavyo kabila miongoni mwa makabila yaliwapiga vita Waislamu na Waislamu wakashinda juu yao, na ikawa kuna mtu mmoja alikimbia baada ya kuwa Usama amekamata upanga anamfuata yule bwana akakimbia. Wakati amekimbia akawa anamfuata kwa ule upanga. Alipoona anafuatwa na upanga akasema la ilaha illa Allah. Usama akajua huyu bwana hakusema isipokuwa khaufan min as-sayf, kwa kuogopea upanga, kwa hiyo akamuua. Hii habari ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akamkemea mno Usama. Mtume alimkemea mno Usama akamwambia akataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah. Na katika riwaya nyingine imekuja madha tasna'u bila ilaha illa Allah, haya utafanya nini siku ya kiyama na tamko la la ilaha illa Allah? Amesema la ilaha illa Allah, ukamua. Katika riwaya nyingine sahi imekuja kwamba uliupasua moyo wake, shaqaqta qalbahu, uliupasua moyo wake ukajua kwamba analisema kwa kukimbia nini upanga. Na imekuja riwaya Usama anasema wallahi natamani lau kama nisingesilimu isipokuwa baada ya siku hiyo, kwa vile mtume alipokuwa amenikaripia. Kwa hiyo anasema hii ni dalili kwamba mtume alimkemea huyu, kwa nini alimua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Anasema wa haulai yusalluna wayasumuna wayuzakkuna wayahujuna wayahajjuna bikhilafi almushrikin, na hawa wanasali, wanafunga na kutoa zaka, wanahiji, kinyume na washirikina, kinyume na washirikina. Qultu qad qala sallallahu alayhi wasallam, anasema nimesema As-San'ani.
Kwa hakika Mtume amesema illa bihaqqiha. Kwenye hii hadithi hii mwisho wake inamalizia illa bihaqqiha. Tizama, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Na ukitaka kuwapata at-takfiriyuna al-quburiyuna ahlul hizbi wote, ile dalili wanayotegemea ile ile ni raddi kwa wao. Wewe ichukue mwanzo mpaka mwisho, wao wanakatakati. Miongoni mwa usuli za ahlul bid'a fi taqriri abatilihim, katika kuendesha batili zao na kuzithibitisha, kuyachukua maneno kati na kati bila ya kuyamaliza au bila ya kuyaanza mwanzo. Na hii ndio njia wanayotumia. Kama umemwona fulani kajuzisha jambo fulani, Ibn Taymiyyah kajuzisha maulidi, soma kile kitabu alichoandika maneno hayo, utakuta mwanzo wake na mwisho wake yanapingana kabisa na hayo ambayo wanayasema. Hata aya za Qur'an, nataja mfano wa al-Hakimiyya, wale wenye kusema tunataka tusimamishe dola ya Kiislamu, na moja katika dalili yao kubwa wanatumia inil hukmu illa lillah. Hii ni dalili kubwa, haitaji masala ya yani dola isipokuwa zitatajwa aya hizi, inil hukmu illa lillah. Mwambie endelea mbele, aya inasemaje? Amara alla ta'budu illa iyyah. Mbona hamzungumzi haya kwamba Allah ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye? Hiyo hukumu inaanza katika ibada ya kuabudiwa Allah. Wenyewe mnasimama hapa katika hukumu mkasema sisi tunapambana na hukumu za al-qusur na mkaziacha hukumu yani shirki al-qubur. Kwa hiyo hii hoja anasema qad qalaha illa bihaqqiha, isipokuwa kwa haki yake, wa haqquha ifradu bil ilahiyya, na haki yake ni kupwekeshwa Allah kwa uungu, walubudiyya lillahi ta'ala, na jambo la kuabudiwa haki ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika a'zamu haqi la ilaha illa Allah, katika haki kubwa ya tamko la la ilaha illa Allah ni nini? Ifradullah, ni kumpwekesha Allah azza wa jalla bil ibada, bali hii ni katika a'zam huquqi la ilaha illa Allah. Kisha baadaye inakuja sala, inakuja zaka, inakuja maamrisho ya dini, baada ya kumpwekesha Allah azza wa jalla kwa ibada. Kwa hiyo akasema walquburiyuna, na hawa watu wa makaburi hawa, lam yufidu hadhihi alibada, hawakuipwekesha ibada hii, falam tanfa'uhum kalimatu shahada, kwa hiyo wao halikuwanufaisha tamko la shahada, fa innaha la tanfa'u illa ma'a iltizami maanaha, kwa sababu hilo halinufaishi isipokuwa pamoja na kulazimisha maana, kulazimiana nini maana yake, kwa sababu sio mujarrad talaffuz, ukomo tu kulitamka, laisa almuradu bitalaffuz faqat, sio makusudio kulitamka, lakini lazima iwe mtu amelitamka na akawa anaishi katika ile maana yake na kulifanyia kazi. Walam yanfa'i alyahuda qawluha, wala mayahudi hawakunufaishwa na kulisema tamko hilo, liinkarihim ba'd al-anbiya, kwa kule kupinga kwao baadhi ya manabii. Kwa nini? Kwa sababu mayahudi wanasema la ilaha illa Allah, lakini wao ni nani? Ni makafiri. Kwa nini wamekuwa makafiri? Kwa sababu wao wamewapinga baadhi ya manabii, kama kumpinga kwao nani? Isa alayhi salam, na wala hawakumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na aqida ya Uislamu, man lam yaqbal au man jahada nubuwatan wahidan min al-anbiya fahuwa kafir, atakayepinga utume wa mmoja tu katika manabii wa Allah akasema huyu si nabii wa Allah, kama anavyofanya Mayahudi kumkanya nani? Isa, mtu huyo ni kafir, mtu huyo ni kafir. Kwa hiyo makusudio ya la ilaha illa Allah sio kauli peke yake, bali vitendo na aqida na maana yake yanafungamana na hayo. Qala, nasema wakadhalika man ja'ala ghayra man arsalahu Allahu nabiyyan, hivyo hivyo yule atakayemfanya asiyekuwa ametumwa na Allah kuwa yeye ndo mtume, kwa maana akamfanya mtume wa uongo. Wakadhalika man ja'ala ghayra man arsalahu Allahu nabiyyan, na hivyo hivyo yule ambaye atakayemfanya asiyekuwa aliyetumwa na Allah kuwa ni mnabii, lam tanfa'hu kalimatu ash-shahada, halitumnufaisha tamko la shahada. Ala tara anna bani Hanifa kanu yashhaduna an la ilaha illa Allah.
Hivi wewe hukuona kwamba Bani Hanifa walikuwa wakishuhudia la ilaha illa Allah? Bani Hanifa ni katika wale watu wa nani? Musailamatu al-Kadhab, Musailamatu fil Yamama, ambaye alikuwa ni al-Aswad al-Insi fil Yaman. Hawa ni katika baadhi ya watu ambao walodai utume. Wa mwanzo anaitwa Musailama ambaye alikuwa katika kabila la Al-Yamama katika hiyo Bani Hanifa, na wa pili anaitwa Al-Aswad al-Insi ambaye alikuwa yupo katika miji ya Yemen. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa hawa wako hai. Musailama alidai utume akiwa Mtume yuko hai, kadhalika Al-Aswad al-Insi, japo alipata mashuhuri ni huyu Musailama. Na leo wako watu katika Uislamu wenye kujinasibisha na Uislamu na wanaamini kuna mitume ambao wapo katika hii dunia, kama wale makadiani wanaoamini kwamba kuna mtu anaitwa Ahmadu al-Qadiani, Ahmadu al-Qadiani ambaye kwa wao ni nabii. Kwa hiyo makadiani wote ni makafiri, makadiani wote ni makafiri, na wao yuawiluna qaula Allah ta'ala khatama an-nabiyyin, wanasema khatama huna bimaana zina, zinatun nabiyyin, ni pambo la manabii. Kwa hiyo wao hawaitakidi kwamba utume umeisha, wanaamini kwamba utume upo mpaka leo. Kwa hiyo hawa ni kuffar dhullal mudhillun, ambao ni makafiri min ashabin nar. Anasema wakadhalika man ja'ala ghaira man arsalahu Allahu nabiyyan, na hivyo hivyo yule atakayemfanya asiyekuwa alotumwa na Allah kuwa ni mtume, lam tanfa'hu kalimatu shahada, halitomnufaisha neno la shahada. Ala tara, hivi huna habari, huoni anna Bani Hanifa kanu yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, alafu wayusallun, na wanasali. Kwa maana hiyo sheria zote za Uislamu walikuwa wakifanyaje? Wakizifanyia kazi. Walakin qalu, lakini walisema inna Musailamata nabiyun, Musailama ni nabii. Faqatalahum as-sahabat wasabauhum, masahaba wali wapiga vita na wakafanyaje? Wakawafanya kuwa ni mateka, wakawafanya kuwa ni mateka. Na je, mnafahamu masahaba walitoka katika utawala wa Abu Bakar au Umar katika vita vinaitwa vita vya Al-Yamama, wakapigana yani vita vilikuwa vikali mno, na wakauliwa wengi katika masahaba ambao walikuwa wamehifadhi Qur'an. Katika vita hivi vya Al-Yamama wengi katika masahaba walikuwa wamehifadhi Qur'an wakauawa, lakini mwisho wa siku ikawa ushindi umepatikana kwa nani? Kwa Waislamu. Mpaka akauliwa huyu Musailama tu al-Kadhab, akauliwa Musailama tu al-Kadhab. Kwa hiyo hawa Bani Hanifa hakuna jambo walikuwa wakilipinga katika Uislamu, walikuwa wakiishi kama vile walivyokuwa wakiishi katika zama za Mtume, isipokuwa walipinga jambo moja tu. Lipi? La kwamba utume unaendelea, na wakawa wana mtume katika kabila lao la Bani Hanifa la huyu Musailama. Kwa hili wakapigwa vita na wakatoka katika Uislamu. Sasa hawa mabwana kusema kwao wanafunga, wanahiji, wana zaka, hali ya kuwa kuna mambo wameyafanya ya kumtegemea na kumwomba asiyekuwa Allah, inatosha kwamba wao ni makafiri, inatosha kwamba wao ni makafiri. Katika Uislamu hakuna habari kwamba mimi naamini mambo yote, kuamini hili moja tu ndio nitoke. Naam, hilo moja linamtoa mtu katika Uislamu, moja tu linamtoa mtu katika Uislamu. Anasema wa hadha amirul mu'minina, na huyu hapa amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib harraqa ashaba Abdullah ibn Saba. Harraqa, aliwachoma moto wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Alikuwa akiitwa huyu Ibn Sauda, alikuwa akiitwa Ibn Sauda. Huyu Mayahudi walimpenyeza katika Uislamu kwa lengo la kuifisidi dini, kwa lengo la kuifisidi dini, kama vile ambavyo walivyofanya Mayahudi kwa mtu mmoja anaitwa Bulus, anaitwa Bulus, sio kizungu anahitaji, lakini wasoma katika vitabu vya tarikh anaita Bulus. Alipenyezwa katika dini ya Kikristo ili aje kuiharibu dini ya Isa, fa afsadu dina al-Masih. Na huyu ndio alikuja na fikra ya kusema Allah ni mmoja katika watatu, Allah ni mmoja katika watatu. Kwa hiyo Mayahudi walipoona Uislamu ushatapakaa katika ulimwengu, wakampenyeza Abdullah ibn Saba al-Yahudi kwa ajili ya kuleta fitna, kuleta mizozo, kuleta fikra mbovu na itikadi mbovu.
Hizi alizianza katika zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mpaka tukataja kama tulivyotaja katika durusi zilizopita, wakaizunguka nyumba yake, wakampiga vita, wakamuua. Kisha baada ya hapo wakaenda kwa Ali, wakaanza kwanza walikuwa wanapita kwa baadhi ya masahaba kama Talha na wengineo, Zubair ibn al-Awwam, ili wampe bai'a, na kila mmoja akawa anawafukuza mpaka masahaba wakakubaliana kwa Ali. Kisha hapa ndo wakaanza itikadi mbovu kwa Ali, ikawa sasa wanasema Ali huwa Allah, yeye ndo Mungu mwenyewe. Na wengi katika Waislamu wa kawaida wale wakaingia katika fikra hizi, kama vile wengi katika manasara wakamsadiki huyu Bulus. Na ameitwa huyu Ibn Sauda, Abdullah ibn Saba al-Yahudi ameitwa Ibn Sauda, wanasema kwa sababu mama yake alikuwa ni Habashia Sauda, na alipofika katika mji wa Madina akadai kwamba yeye ni Muislamu, ikawa anawahimiza watu katika utawala wa Uthman mpaka alipouliwa Uthman. Na mambo mengi mengi yalianza fitna zake katika zama hizi. Wakad kanu yaquluna, na hawa walikuwa wakisema, nani hao? Hawa wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi walikuwa wakisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walakinnahum ghalaw fi Ali, lakini wao walichupa mpaka katika Ali, walichupa mpaka kwa Ali mpaka wakamtoa katika hizatul bashariyya ila al-uluhiyya, wakampa nafasi ya uungu. I'taqadu fi Ali madha al-ilahiyya, wakaitakidi uungu kwa Ali. Wa'taqadu fihi ma ya'taqidu al-quburiyuna wa ashbahuhum, na wakaitakidi kwake yale wanayoyatakidi watu wa makaburi na mfano wao. Fa'aqabahum, akawapatiliza Ali ibn Abi Talib uqubatan lam yuaqib biha ahadan min al-usati, haja muadhibu kwayo yoyote katika wale waasi. Fa innahu hafara lahum al-hafair, yeye aliwachimbia mashimo mahandaki. Wa ajjaja lahum nara, akaukoka kwa wao moto. Unajua maana kukoka nini? Watoto wa juzi nyamjui Kiswahili. Nini? Fanyaje? Akauwasha moto, akauchochea au vipi? Wa ajjaja lahum nara, akaukoka, yani akauwasha ule moto. Wa alqahum fiha, na akawatupa. Na hili jambo baadhi ya masahaba walilipinga kama kina Ibn Abbas na wengineo, kwa sababu zimekuja baadhi ya hadithi la yu'adhibu bin-nar illa rabbun nar, lakini kuna kauli za baadhi ya masahaba walikwenda katika hili. Wa alqahum fiha, na akawatupa. Waqala, kisha akasema lamma raaitu al-amra amran munkara ajjadtu nari wa da'awtu qambara. Lamma raaitu al-amra amran munkara, nilipoliona sasa jambo lishakuwa baya. Lipi? La hawa watu kwa wanaitakidi itikadi mbovu kwangu mimi. Lamma raaitu al-amra amran munkara, zama nilipoliona jambo hilo jambo lishakuwa ni baya, ajjadtu nari, nikaukoka moto wangu, nikauchochea ule moto wangu. Wada'autu Qambara, na nikamwita Qambara. Qambara alikuwa ni katika wale watumishi wa Ali ibn Abi Talib, alikuwa ni katika watu wake wa karibu, anaitwa Qambara. وقال الشاعر في عصره: لترمي بالمنية حيث شاءت إذا لم ترم بي في الحفرتين، إذا ما أججوا فيهن نارا رأيت الموت نقدا غير دين. أنا سيما لترمي بالمنية، بس يعني تبيه mbali mimi, yani kifo kinitupie mbali, haithu shaat, popote kitapotaka kunitupa hicho kifo. Idha lam tarmi bi fil hufratayn, itapokuwa hicho kifo hakijanitupa mimi katika mashimo mawili. Anakusudia moja katika hilo lile ambalo la Ali ibn Abi Talib alochimba. Idha ma ajjatu fihinna nara, pale ambapo atapowasha na kuchochea moto katika sehemu hizo. Raaitu almauta naqdan ghaira dainin, mimi nitaona kifo ni keshi, sio deni. Hapo kifo ni moja kwa moja tukinijie na sio kukopa. Almuhimu alikuwa akitaja yaliyojiri katika zama za Ali ibn Abi Talib. Walqissa fi Fath al-Bari, na kisa hichi kipo katika Fath al-Bari, maana yake amekitaja nani? Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa fi ghairihi min kutub al-hadithi was-siyar, na vinginevyo katika vitabu vya hadithi, na zungumzia hali ya mambo yalivyokuwa katika zama za nyuma, vitabu vya tarehe vile as-siyar wa tawarikh.
Waqad waqa'a ijma'u al-umma, anasema al-Imam as-San'ani, na pametokea ijma'i ya umma ala anna man ankara al-ba'tha kafara wa qutila, kwamba yoyote atakayepinga jambo la kufufuliwa hukumu yake amefanyaje? Amekufuru. Halafu mtu anafanyaje? Anauliwa. Walau qala la ilaha illa Allah, hata kama akiwa anasema la ilaha illa Allah, fa kaifa man yaj'alu lillahi nidda, huyu atakayesema hivi tu anauawa, vipi atakayemfanya kwamba Allah anamshirika? Fa in qulta, kama utasema qad ankara sallallahu alayhi wasallam qatala ala Usamata qatalahu liman qala la ilaha illa Allah, Allah mtume amemkemea Usama kumuua kwake yule aliyosema la ilaha illa Allah, kama huwa maarufu fi kutub alhadithi wasiyar, kama inavyofahamika katika vitabu vya hadithi na siyar. Qultu, anasema nimesema Sanani, la shakka anna man qala la ilaha illa Allah, hakuna shaka yule atakayesema tamko la la ilaha illa Allah min alkuffari, katika makafiri, haqana damahu wa malahu. Hilo jambo muhimu mtu afahamu, haqana damahu wa malahu, ameihifadhi damu yake na nini, mali yake. Akishasema la ilaha illa Allah nini? Nahnu nahkumu an-nasa bidhawahir, nahnu nahkumu an-nasa bidhawahir, sisi tunahukumu watu kwa dhahir. Sasa bwana yule mnafiki umejuaje? Wewe una yaqini juu ya Uislamu wake, kwa hiyo huwezi kuacha yakini yako kwa shaka tu. Mimi naona yule bwana kama kartadi yule mnafiki yule, kama anaofanya takfiriyuna, ni jambo baya mno. Yule ambaye una yakini naye kwenye Uislamu huwezi kumkufurisha kwa shaka uliyoipata. Kwa hiyo akishasema kafiri la ilaha illa Allah, katika hali hii haqana damahu wa malahu, asili ashahifadhi mali yake na damu yake, hatumui katika hali hiyo, hapigwi vita katika hali hiyo, hatta yatabayana ma yukhalifu ma qalahu, mpaka pabainike yale yenye kwenda kinyume na alichokisema, afanye jambo jingine katika mambo ambayo yenye kukinzana na Uislamu wake, yenye kuipinga kalima ya tauhid. Walidha, kwa ajili hiyo, anzala Allahu ta'ala fi qissati, Allah kateremsha katika kisa chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, idha darabtum fil ardi, mtaposafiri ardhini, fatabayanu, basi tafuteni uthibitisho. Idha darabtum fil ard, daraba fi bimaana safara, mtaposafiri fatabayanu, thibitisheni, kuweni na yakini. Faamarahum Allahu ta'ala, Allah akawaamrisha hao masahaba bitathabuti, kuthibitisha. Aya hii kana kwamba ameitaja mtunzi inaendana na kisa cha nani? Usama, lakini aya hii imeteremka kwa watu wengine, sio katika kadhia ya Usama kama wanavyosema maulama, sio katika kadhia ya Usama. Hii ilitokezea kwa watu ambao walikuwa wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikundi kimoja au saria. Akaja mtu katika washirikina akawa ana wanyama na wachunga chunga, fa aradu qatla, wao wakataka kumuua. Alipofika yule mtu akasema salamu alaikum, fadhannu annahu yata'awadhu bidhalika faqataluhu, wakahisi kwamba huyu bwana anatafuta hifadhi tu ya hiyo salamu aliyoisema, wakamuua. Kisha wakachukua wale wanyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakemea katika hili na ikateremka aya hii. Kwa hiyo haina mafungamano na kile kisa cha Usama, kana kwamba mtunzi ameunganisha vitu hivi pamoja. Qala fa amarahum Allah ta'ala bitathabbut, Allah kaamrisha kutafuta uthibitisho. Faya ha naam, huko wangu nimekosea. Fi sha'ni man qala kalimata at-tauhid, katika jambo la yule aliyesema tamko la tauhid. Mtu akishasema la ilaha illa Allah, basi wewe kwanza vumilia, usiwe na haraka. Sasa katika hatari kubwa ya makhawarij walikuwa wakiwaua wale Waislamu waliosema la ilaha illa Allah wayadharuna ahla al-awthan, makafiri wanawaacha. Utakuta mtu msikitini anaingia anapiga Waislamu wenzake. Fa idha tabayyana iltizamuhu, basi pale ambapo itakobainika kulazimiana nalo tamko hilo mtu, limaanaha, ile maana yake, kana lahu mali almuslimina, atakuwa huyu anacho kile anachokuwa nacho nani? Waislamu. Wa alayhi ma alayhim, na atakuwa juu yake kile ambacho kipo juu yao. Wa in tabayyana Na ikiwa patabainika ma yunaqidhu wa intabayana khilafuhu, ikiwa tabainika kinyume chake, kuna mambo mengine anayafanya sasa hayaendani na Uislamu wake, anamkufuru Mtume, anazipinga aya, anazidisha. Lam yahkin, hatuhifadhi damu yake bimujarradi lafdhi ma lahu, lam yahkin bimujarradi lafdhi ma lahu wa dama, hatoweza kuhifadhi kwa ule upeo tu wa kutamka, hatoweza kuhifadhi mali yake na damu yake. Kwa hiyo hizi ni nukta muhimu mno mtu kuzifahamu, na hizi ni shubha wanazozikamata watu wa tariqa, watu wa kisufi, kusema kwamba sisi ni Waislamu, nyinyi mnawakufurisha Waislamu wenzenu. Kwa sababu leo katika mambo ambayo wanatuhumiwa nayo masalafi ni kuambiwa wana takfiri, na hili ni jambo ambalo lizingiziwa nalo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi rahimahullah. Lakini katika misingi ya salafiyun, wao ni watu ambao wako mbali na kuwakufurisha watu. Kama tunasema katika misingi, la nahnu la nukaffiru ahadan min ahli alqibla hatta nuqima alayhi alhujja au ad-dalail. Sisi hatumkufurishi yoyote katika Uislamu ahlul qibla mpaka tumsimamishe hoja na dalili. Kwa maana hata ukimwona mtu anaabudu kaburi, yuko pale mbele ya kaburi analiomba, humkufurishi mtu huyu mpaka kusimamishiwe hoja na dalili, kwa sababu kuna udhuru wa nini? Aljahli, ujinga. Na hii ndiyo hali ya watu wengi katika jamii, hawajui haya wanayoyafanya walioyarithi kwa wazee wao kwamba ni mambo ya ushirikina. Kwa hiyo kuna haja ya kusimamishiwa hoja na dalili. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya shughuli ambazo Sheikh anazitaja juu ya yale ambayo wako nayo ahlu tariqa as-sufia na wengineo. Nasallallahu as-salamata wal afia. Allahu a'lam. فكيف بمن يجعل للولي خاصة إلهية ويناديه لملهماته؟ Vipi kwa yule ambaye atakayemfanya wali akawa na mambo maalum ya kiungu na akawa anamwita kwa yale mambo ambayo ni mazito, mulahimati, mambo ambayo ni mazito ambayo.